Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media? Tayari Singida Black Stars wanapata alama zao za kwanza baada ya mzunguko wa pili katika mchezo wa tatu. Sare ya kwanza dhidi ya Kagera, kipigo dhidi ya KMC na leo ugenini wanapata alama tatu. Lyanga, mchezo mgumu dhidi ya JKT ambao wana historia nzuri nyumbani kutokupoteza, lakini mnafanikiwa kupata alama zote tatu. Nini hasa mlikiwaza katika mchezo huu? Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu, ameniambia cha kwanza ilikuwa ni kutoka na clean sheet. Sasa tuzungumzie upande wa ushambuliaji, nini hasa kilikuwa akilini mwenu?
Akilini mwetu ilikuwa ni kitu cha muhimu, ilikuwa ni sisi kufunga ili kuweza kushinda mchezo. Kwa hiyo tulijiandaa na tulifanya maandalizi tukiweza kupata magoli. Maana kupata magoli ndo inakupa asilimia kubwa za wewe kuwa mshindi wa mchezo ambao unaocheza. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kuweza kufunga ili tuweze kushinda mchezo.
Mmeongeza washambuliaji wengi sana na leo mmetengeneza nafasi nyingi ila zilishindwa kutumika. Ni hofu ama nini ambacho kinafanya mshindwe kuzitumia hizo nafasi? Mchezo wa pili mfululizo dhidi ya KMC nafasi zaidi ya 7 na leo nafasi 6 zimetengenezwa.
Inakuwa ni hali ya mchezo inatokea. Mnaweza mkacheza sana lakini mkakosa sana magoli. Lakini timu pinzani nayo inaweza ikacheza tu kidogo yenyewe ndio ikawa inafunga magoli. Kwa hiyo ni hali ya mchezo yenyewe. Umeona tumepambana, tunatengeneza nafasi ili kuweza kufunga magoli. Lakini imetokea leo tumepata moja.
Mbio za ubingwa kwa Singida Black Stars bado ziko wazi, mkijitetea zaidi katika nafasi ya 4, lakini nyuma yenu anakuja Tabora. Mchezo unaofuata ni dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao unakuwa unaibua hisia za watu wengi kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zinataka kucheza. Mbali na yote Lyanga, Singida amekuwa mteja mzuri sana wa Yanga. Alama tatu tatu msimu uliopita, msimu huu tena mmetoa alama tatu. Vipi mchezo unaofuata?
Kwa upande wetu tumejiandaa kuweza kucheza mchezo na Yanga na tumejiandaa kuweza kutafuta matokeo. Mengine yote tunayaacha nyuma kwanza, lakini maandalizi yetu ni kushinda mchezo wa Yanga. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo wa Yanga.
Unadhani nini kilikuwa tofauti katika mchezo wa leo, tofauti na michezo mingine ambapo ilikuwa rahisi sana kuwakabili JKT?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu timu mbili hizi zikikutana huwa zina upinzani sana. Hata ilivyokuja nyumbani kule walipata draw. Kwa hiyo tulisema tunahakikisha tunaenda kutoka na ushindi. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu ni kuja kushinda tu. So draw wala sio kufungwa.
Asante sana.
Hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.